Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumatatu ya juma la pili la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kutowahukumu wengine. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 36 hadi aya ya 38. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wafuasi wake, Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Wapendwa, kuhukumu hapa si kama mahakamani, bali ni kupinga na kuona makosa daima kwa wenzetu. Sisi tunakuwa wakamilifu tu pale tunapomwiga Mungu Baba yetu aliye mfano wa huruma na anayetujalia kila kitu kwa ukarimu bila mastahili yetu. Mungu pekee ndiye hakimu na mwamuzi wa wema na wabaya. Kumhukumu mtu ni tofauti na kuhukumu matendo. Tunapoona matendo mazuri tusifie na kuhamasisha, vile vile kwa matendo mabaya na yasiyofaa tunapaswa kuyakemea. Yesu, nafsi ya pili ya Mungu, katika kuhubiri kwake daima ametupa kielelezo cha rafiki wa kweli na anayependa bila mipaka. Sote tunaalikwa kuiga mfano wa rafiki huyu wa kweli. Tunapotambua na kuwa na shukrani kwa huruma yake Mungu kwetu, tutakuwa tayari kuwasamehe ndugu zetu, kaka na dada. Wapendwa, hatari ya kuhukumu ni kupoteza muda mwingi kuangalia makosa ya wengine na kujinyima nafasi ya sisi wenyewe kutubu. Si kazi yetu kuhukumu wengine, ni kujitwalia jukumu lisilo letu. Mwitiko wa imani unadhihirishwa pale tunaposhirikiana na wenzetu katika kutumia yale Mungu anayotukirimia. Mwisho, ndugu zangu, tumwombe Mungu neema ya kukimbilia daima huruma yake na kuwa tayari kutubu pale tunapomkosea na tunapowakosea jirani zetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Fratel Anatoli Lubao wa Jimbo Katoliki la Iringa. Ninasoma mwaka wa pili teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho,